Bana vipi, ni KASIGHAU YOTE TV, na leo ikiwa ni siku ya adverts za KASIGHAU YOTE ya, nimetembea eneo la Rukanga na nimepata kuna workshop fulani hapa na inakaa ina deal na chuma chuma. Wacha tuone mwenyewe, tuongee naye kidogo, tupige naye story, at least tujaribu kupromote biashara za KASIGHAU na mwenyewe ndo huyu. Habari yako mzae?
Bana mi poa sana.
Ya, naona hapa hivi, hii ni inaitwaje hii workshop yako hii?
Hapa ni Boni Engineering.
Ya, una deal sana sana na chuma, naona chuma chuma tu huku, milango.
Ya. Hapa nafanya mambo na welding, natengeneza milango, natengeneza madirisha, natengeneza gates.
Aha. Ya, zote ni chuma.
Zote ni chuma, natengeneza paka hizi water tanks za maji. Kama ukiangalia hapo nyuma kuna mabati utaziona hapo nimetengeneza.
Ya.
Kuna buza natengeneza hapo hivyo.
Vitu raw.
Tunajaribu na kuinua pia wasee, kuna wale madogo wanajifunza kazi pia.
Pia unafanya training ya?
Na wapiga training. Yeah.
Sema wewe ni mwalimu tena bado wewe ndo ni boss tena bado ndo.
Si boss as a such, lakini najaribu kivyangu.
Ehe. Ya, vile inafaa.
Yeah, unajua kuna neema Mungu akikupa, inabidi uitumie tu.
Kweli. Ya, ni kweli kabisa.
Yeah.
Ya, ndio. Na tangu huu mwaka umeanza na venye huu mwezi tumefikia, biashara yako unaiona aje sasa hivi? Ya.
Bana, biashara si mbaya, si nzuri. Changamoto unajua hapa ni kijijini.
Ya, changamoto huko najua hazikosi.
Kazi ni kidogo.
Ya.
Alafu pia hiyo marketing pia ndio inakuwa kazi.
Ya, ni kweli.
Alafu pia challenge pia materials zatoka mbali.
Kweli.
Zikija hapa ziko juu. Kwa hiyo kuna ile bei ambayo utaambia mtu, sometimes utakuta atanunua maybe mlango Voi aulete, lakini challenge
Ya. Ni material nini ya.
ni materials. Alafu sasa season kama hii ya mvua imekuwa kwanza ni challenge kabisa, barabara ndio hizo zimekuwa mbovu.
Ya, ni kweli. Ya, ni kweli.
Yeah, kwa hiyo vitu vinashoot alafu
Inabidi pia wewe unapandisha bei yako kwa mteja.
inabidi sija ukipandisha bei bana, wabaki na kitu yako, watengeneza dirisha waliangalia tu linakuwa kaa picha.
Maana wengi wanatafuta ile ambayo iko na bei ambayo ni ya nafuu kidogo.
Bana.
Lakini so far so good. Boni, ya kwa sahii ya county kuna misaada imetoa kwa wananchi, misaada mingi sana. Kuna Nyota Fund, kuna Hustler Fund na president ndo kingpin wa hizo vitu. So wewe ni msaada gani yenye ambayo umepata kwa sasa kupitia serikali tangu hizo misaada zianze kupeanwa?
Sawa bana, mimi naweza sema kivyangu vyangu, yani mimi hizo msaada nasikia kuna Hustler Fund, kuna Inua Jamii.
Yeah, hizo ya.
Hizo zote tumejaribu kuapply. Mtu kama mimi nimejaribu kuapply.
Ndio.
Sasa sijajua ni hizi mwatululu tunakuwa nazo labda ndo hatupati, siwezi elewa. Alafu nikija mpande wa county so far sijaona, by the way. Kwa viongozi wetu sijaona wakisupport mwananchi wa chini.
Bado. Okay.
Ila mimi niko na imani na my president. Yeah, kulingana maybe na hii Hustler Fund.
Yeah, President Ruto. Ndio.
Mimi ombi langu acha limwende tu direct. Mi bana president, mi ni hustler.
Ndio. Ndio.
Na mi nakubali kazi zako.
Ndio.
Japo huwezi pendwa na kila mtu.
Yeah.
Lakini kivyangu vyangu chenye unafanya mi na ku appreciate. So mimi bado naomba your support kama unaweza kuniinua.
Yeah. Ndio.
Kijio changu ni kidogo hapa hivi, niko na vijana nawafundisha kazi. Nahitaji any capital ambayo unazaona unaweza ni support naye kama president ya juu bado mimi najua we ni my president tu, hata kama sikukupigia kura nilikupigia kura, lakini we ni president wangu tu.
Yeah, ndio. Ndio. Yeah.
Yeah.
Two term, two term.
Yeah, mi najua hiyo ni two term.
Yeah, kabisa.
Chenye nataka nikwambie tu rais wangu, huwezi pendwa na kila mtu.
Kabisa.
Yeah.
Yeah. Na venye sahii hawa vijana wenye ambao umewaandika kazi hapa, ya ni wengine wako internship ile unawatrain wakitoka jioni wanaenda hivyo bure, ama ni ile wakitoka jioni lazima wabebeka kitu kwa mfuko, unajua hata kama wana train lakini bado unawalipa kweli?
Bana hapa sijaajiri mtu. Hii hapa ni hiki ni kijiwe.
Ndio.
Ya tuseme hapa ni ile kama unasikia ile hustler, ile president alikuwa anasema hustler.
Ya.
Hapa ni hivi, dirisha ikija tunaipiga katafunua, shika hapa, shika hapa, kile kitakachopatikana Kila mtu ana kwa sababu tukisema eti ni kuajiri, sina uwezo wa kuajiri ya.
Ya, ndo hizo sasa. Oh, ya. Ni kweli, ya, ni kweli, ya. Ni ile yani kufanya kazi kuwe rahisi.
Tunafanya tu kazi inakuwa rahisi ya.
Ya, ndio, ya, ndio.
Chenye nazaambia wateja wangu, mimi nawakaribisha hapa ni Rukanga. Ukitaka kunipata sana sana najulikana Boni ya Boni Welding.
Ndio. Boni. Wow, ndio.
Huyu ni Wajora.
Ndio.
Namba yangu ya simu ni 0708720285.
Ndio. Ya, irudie tena namba yako wakusikie.
Pia namba yangu ya simu ni 0708720285.
Ya, kabisa.
Utanipata kwa hiyo namba kwa WhatsApp. Ukiingia kwa WhatsApp pale utampata GBM Mwalugha YouTube channel, GBM Mwalugha.
Ndio.
Pia Mungu amenijalia napiga welding pia, ni msanii kivyangu vyangu hivi.
Ndio. Ya, hata mimi hiyo sauti nikisikia najua ni msanii wewe. Ngedi zinaanguka tu chini.
Bana, waingie pale kwa YouTube channel tu pale kuna ngoma inasema habari ziwafikie, watanipata tu hapo hivyo.
Ya. Au sio?
Yeah.
Ya, nitawatumia hiyo jina kwa wataona hapo hivyo chini ya screen.
Yeah.
Namba pia wataona, YouTube name pia wataona.
Bana. Yeah.
Ya, na tutazidi kusapotiana.
Ni sawa bro.
Ya.
Karibu sana.
Ndio.
Welcome.
Ya, shukran kabisa Boni.
Poa.
Kuwa na siku njema.